Karibu mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili. Kila siku tumekuwa tukikuletea habari mbalimbali, na leo tena tumekuletea hii ambayo mwanzoni inaweza ikakuumiza kwa namna moja au nyingine, lakini mwisho wa hadithi hii unaweza ukashangazwa kutokana na kile watu walichokifanya kwenye familia hii.
Abantu bateze Afrimax TV amatwi, unyumva wese afite icyo afite yamfasha.
Bila shaka maisha siku zote yamejaa mapambano, na wakati mwingine changamoto zaidi zinawafikia watu ambao kuzitatua inakuwa ni ngumu mno, hususan changamoto za kiafya.
Ndabashimira yuko mwasiganye inyuma y'umuryango wanjye.
Leo tumekuletea hadithi hii ya Fredi ambaye alikuwa akitamani Mungu atoe uhai wake ili aende akapumzike.
Abantu batanyibuka nitwa Byiringiro Fred.
Hebu fikiria ni maumivu gani ambayo familia hii hupitia baada ya mzee huyu kuugua na anayemuuguza ambaye ni mke wake pia yeye ni kiziwi. Yaani mawasiliano ya hawa wawili yanaunganishwa na mtoto wao. Yaani mtoto humsikiliza baba na kumwambia mama, kisha humsikiliza mama na kumwambia baba. Kiukweli familia hii tulishaitembelea hapo awali, lakini hali ilivyokuwa hapo mwanzoni ilikuwa ni mbaya sana ukilinganisha na sasa. Na hii ni mara ya pili, na nitakuletea mrejesho ili uweze kujua mara ya tatu ilikuwaje.
Afrimax yaje kunsura meze nabi, ndwaye, ntanabasha no kuvuga, ntabasha no kubyuka, ku buryo basanze no mu buriri.
Kila mtu alikuwa akisema kwamba mwanaume huyu alikuwa akiugua ukimwi, lakini jambo hilo halikuwa na ukweli ndani yake, maana alikwenda hospitali na kugundua kile ambacho kilikuwa kikimsumbua, na hii ndiyo hadithi yake. Kiukweli walikuwa ni watu wa kawaida kipindi walipokutana miaka iliyopita, na kipindi hiko Fredi hakuwa katika hali hii, na mke wake pia alikuwa ni msichana mzuri sana. Baada ya kukutana walipendana na hatimaye wakaamua kufunga ndoa, na walifurahia sana uamuzi huo. Wote wawili walitarajia kupata watoto na kuwa na familia kubwa tena yenye furaha, lakini kwa bahati mbaya hawakujua ni kipi kilichokuwa kinakuja mbele ya maisha yao. Baada ya ndoa yao haikuchukua muda mrefu sana, maisha ndipo yakaanza kubadilika. Alianza kuhisi maumivu makali kwenye viungo vyake, lakini yeye hakuyachukulia kwa uzito. Maumivu yaliendelea kuongezeka kila siku, ndipo akalazimika kwenda hospitali kwa matibabu kabla hali yake haijawa mbaya zaidi. Huko hospitalini madaktari walimpa dawa za maumivu na wakamwahidi kuwa kila kitu kitakwenda sawa kama endapo akizitumia dawa hizo. Kwa mujibu wake mwenyewe anasema mambo hayakwenda sawa hata kidogo, kwa sababu hali yake ilikuwa ikizidi kuwa mbaya kila siku. Alianza kupungua mwili siku baada ya siku, jambo ambalo lilimfanya kuwa na hofu kubwa. Yaani afya yake kipindi hiko kila mtu alikuwa akidhani kwamba Fredi anakwenda kufa, hivyo alirudi hospitalini kwa uchunguzi mwingine. Waligundua kuwa alikuwa na shida kwenye figo na alitakiwa afanyiwe matibabu katika hospitali kubwa zaidi. Kiukweli walikuwa ni maskini sana, na hospitali waliokuwa wamehamishiwa ilikuwa ni ghali mno, hivyo hawakuweza kumudu gharama hizo. Hofu yake kubwa ilikuwa ni kwamba kumwambia mke wake juu ya hali yake, akidhani kwamba baada ya kujua angemwacha peke yake, kwa sababu hakuwa na matumaini ya kuendelea kuishi kwa muda mrefu. Ilikuwa ni ngumu sana, lakini ilibidi amweleze mke wake kile alichokutana nacho huko hospitali. Mke wake aliamua kusimama naye hadi dakika ya mwisho, jambo ambalo hakulitarajia. Alitakiwa kufanyiwa operation na pia upasuaji huo ulikuwa ni ghali sana, maana ulikuwa ukitaka maelfu ya dola. Kwa kuwa hawakuwa na pesa hizo, waliamua kurudi nyumbani na kusubiri Fredi afe, na walikuwa wakiona hiyo ndio njia pekee ambayo wangeweza kufanya. Na waliendelea kuishi nyumbani, lakini hali yake ilizidi kuwa ngumu kila siku. Baada ya muda, mke wake naye alikuwa akiumwa vibaya sana, na wakati huo mume wake alikuwa hana kazi yoyote ile, na hawakuweza kumudu matibabu yake, hivyo naye alibidi abaki nyumbani tu.
Kadri alivyokuwa akizidi kukaa nyumbani, hali yake ilikuwa ikizidi kuwa mbaya kila siku. Na kwa upande wa mke wake, hali ilipozidi kuwa mbaya, magonjwa hayo yaliweza kuathiri vibaya ngoma zake za sikio na hatimaye akapoteza uwezo wa kusikia tena. Hii ilimaanisha kwamba naye alihitaji matibabu, lakini njia pekee waliokuwa wakiitumia kuwasiliana ilikuwa ni kupitia binti yao. Anaitwa Belize na ndiye mtoto wao wa kwanza. Wamezaa watoto watatu, lakini Belize ndiye mzaliwa wa kwanza na pia ndiye ambaye anawasaidia katika mawasiliano. Katika nyumba hii, kama baba akisema jambo lolote, Belize ndiye ambaye anapaswa kuongea na mama yake ili aweze kuelewa. Mama yao ni kiziwi, lakini anaweza kumwelewa mtu kwa kumwangalia tu namna anavyopepesa midomo wakati akiongea. Hii inamaanisha kuwa bila Belize, mawasiliano kati ya wazazi hawa ingekuwa ni ngumu sana kufanyika. Ndiyo maana wanamtegemea kila wakati. Anasema kwamba alikuwa kitandani akisubiri kifo bila matumaini yoyote kama huenda angeamka tena. Hata kwenda chooni ilikuwa ni ngumu sana, hivyo kila kitu alikuwa akikifanya pale pale kitandani. Japokuwa hadithi hii ina majonzi ndani yake, lakini mwisho wa siku unaweza ukabaki kwa tabasamu. Twende pamoja. Na kila alipohitaji kusafishwa, mke wake ndiye alikuwa akipaswa kufanya hivyo. Walikuwa nyumbani na hawakuweza hata kumudu chakula, na ada ya shule kwa watoto wao kuipata wakati huo ikawa ni ngumu sana. Tukiwa kama Afrimax, ikatubidi tuwatembelee na hadithi yao tukaisimulia kwa ulimwengu mzima. Kulingana na kile anachosema, baada ya kuwatembelea maisha yao yakaanza kubadilika. Watu wengi waliwafikia na kuwasaidia kwa njia mbalimbali. Walipatiwa chakula na pesa kidogo za kuwasaidia kuendelea na maisha. Watoto wao pia walisaidiwa na wakaanza kwenda shule tena.
Ndashimira abantu bose babashe kumfasha, kunsengera, kunsura kwa muganga, byose ndabibashimira. Ndashimira Afrimax TV yuko ikomeje kunyitaho,
Fredi aliweza kufika hospitali kubwa zaidi ambako alihudumiwa kwa miezi 5. Hili lilikuwa ni jambo ambalo hakuwahi kulitarajia kwenye maisha yake kama lingetokea. Baada ya hayo yote, matumaini yake ya kuendelea kuishi yakarudi.
kwizera ko biri ko basuye imbere, ntabwo ariko nyimeze, hari akantu kagenda kaza buhoro buhoro, nubwo bitari byaza neza, ariko uko biri gukomeza ubu.
Aliweza kufanyiwa vipimo mbalimbali na hatimaye madaktari waligundua kwamba kilichokuwa kikimsumbua ilikuwa ni kweli. Kwa muda wote huo tatizo lake lilikuwa kwenye mapafu na figo yake. Figo yake ilikuwa imeharibika kabisa na haikuweza kufanya kazi tena. Mapafu yake pia yalikuwa yameathirika vibaya mno na akahitajika kufanyiwa upasuaji.
Sorry, ibihaha n'impyiko. Nibyo ndwaye akenshi, no kubura umwuka ngo biterwa n'ibihaha. Rero
Aliambiwa kuwa daktari ambaye angeweza kufanya upasuaji wake atatoka nje ya nchi na atawasili baada ya wiki chache. Baada ya miezi 5 aliyokaa hospitali, alirudishwa nyumbani kuweza kutafuta pesa kwa ajili ya matibabu zaidi.
Randevu kuri 25 z'ukwa kabiri bazajya kumbaga, nibwo nzabona na muganga. Mvurwa na muganga wo hanze, ntabwo njya mvurwa n'imbere.
Tarehe 25 mwezi wa pili ndio siku aliyopangiwa kumwona daktari wake na kufanyiwa upasuaji. Yaani mpaka kufikia tarehe hiyo alitakiwa awe ameshapata pesa hizo ambazo zitamsaidia kwenye matibabu. Hivyo walilazimika kutumia pesa kidogo walizokuwa nazo kwa uangalifu mkubwa. Walifungua duka katika mtaa wao ili kuweza kuzungusha pesa ambayo walikuwepo nayo. Lakini mambo hayajaenda kama walivyopanga. Wanapaswa kuwa dukani pamoja kwa sababu mke wake ni kiziwi. Yeye ndiye ambaye anazungumza na kusikiliza wateja, huku mke wake akiwahudumia. Fredi na mke wake waliweza kuomba msaada ili waweze kupatiwa matibabu ambayo yataokoa maisha yao. Na kama endapo daktari angeondoka bila kumtibu, anaamini kwamba huenda wasingepata fursa nyingine na huenda Fredi akapoteza maisha kwa sababu huyo ndiye daktari ambaye alitakiwa amfanyie upasuaji. Tukiwa kama Afrimax, nguvu yetu na mshikamano ndio ushindi wetu. Tukasema lazima tuhamasishane ili tuweze kuokoa maisha ya Fredi. Kiukweli kampeni tuliyoianzisha ilibadilisha maisha ya familia yake.
Naho ngeze ni mwebwe, ndacyabasaba inkunga. Nagiye kwa muganga marayo amezi hafi 5 ndi mu bitaro. Akenshi nasabye Imana ngo inkureho, numva nihebye, ariko nkomeza kunsengera, nkomeza kubona abantu bantera inkunga, bamvuza.
Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, Tuliweza kuanzisha kampeni ili kuweza kupata pesa ambazo zitatumika kwa matibabu ya Fredi pamoja na mke wake. Hivyo watu walijitokeza na kuchangia kwa wingi. Tukasema hapana, inabidi turudi tena kuweza kuwafanyia mrejesho wa kile tulichokifanya tulipofika mara ya kwanza. Na tulikuwa tunaamini kabisa kabla ya tarehe 25 ambayo daktari alitakiwa akutane naye, basi pesa zote zitakuwa zimeshapatikana. Kusudi la maisha si tu kuwa na furaha, bali pia kuwa na msaada, kuwa mwadilifu, kuwa na huruma na kuleta mabadiliko chanya ili maisha yako yawe ya maana. Unataka kujua ni kipi kilitokea baada ya hapa? Na hiki ndicho kilichotokea.
Fred alitamani kuishi maisha ya kuzimu. Alianza kuona kuwa hana sababu ya yeye kuendelea kuishi duniani na aliomba Mungu achukue roho yake. Kila mtu alimhisi kuwa labda amechanganyikiwa au anaugua ukimwi. Hawezi kufanya chochote kwani kila kitu hufanyiwa na mke wake. Mwanaume huyu alikuwa akilala kitandani kwa siku nzima bila kufanya chochote. Watoto wake walikuwa na wasiwasi na kila mara walikuja kumwombea asife, kwani wangebaki yatima. Ni wazi kwamba kama kusingekuwa na matibabu angekufa. Afrimax ilipomtembelea mtu huyu, alipata msaada. Maisha yake yalibadilika na sasa ana matumaini kwamba hivi karibuni atakuwa sawa. Sasa anaweza kuwatembelea hata majirani kwa kutumia kiti cha magurudumu. Maisha yake yalibadilika kabisa, kwani wakati huu alipata pesa zaidi na msaada kutoka Afrimax ambao amechangiwa kupitia Giving Life na kufanya maisha yake kuwa bora, na alishindwa kujizuia kutokwa na machozi. Alishukuru sana kwa msaada. Na huu ni mrejesho kwa Fredi.
Nitwa Byiringiro Fred.
Kwa waliomwona Fredi kwa mara ya kwanza, alizaliwa na kuishi maisha ya kawaida, lakini baada ya kufunga ndoa alianza kuishiwa nguvu na maumivu kwenye viungo, kwani alifikiri ni maumivu ya kawaida. Maumivu yaliendelea na akaamua kwenda hospitali. Madaktari walijaribu kila njia, lakini walishindwa na hali ilikuwa mbaya zaidi. Fredi na mkewe hawakuwa na pesa ya matibabu, na mke wake pia aliugua kwa muda mrefu ikapelekea kutokusikia. Hivyo ikapelekea mawasiliano baina ya Fredi na mke wake kuwa magumu, lakini wanashukuru Mungu kwa kuwa na mtoto ambaye anarahisisha mawasiliano yao. Hivyo alimwambia mke wake ni bora afe, kwani amechoka kuishi maisha ya mateso. Lakini mwanamke huyu aliapa kuwa karibu naye hata katika hali ngumu kama hiyo. Walisubiria kuona muujiza. Mwanaume huyu alikuwa akilala kitandani muda wote na kila kitu alikuwa akifanyia hapo hapo. Hiyo ilikuwa ziara yetu ya kwanza kwa familia hii, na kila kitu kilikuwa kikienda vibaya sana. Wazazi wote walikuwa wagonjwa na hawakuwa na njia ya kupata matibabu, pamoja na kushindwa kumudu chakula na ada kwa watoto wao. Baada ya jamii kupata taarifa hii, watu wengi walifika kwa familia hii na kutoa msaada wa vitu kama chakula na pesa ili kuendelea na maisha. Watoto wao pia walisaidiwa na wakaanza kwenda shule. Fred aliweza kupelekwa hospitali bora ili kupata matibabu. Madaktari waligundua kuwa ana tatizo la figo na mapafu kuharibika. Wapenzi hao walipata pesa na kuanzisha biashara na maisha yalikuwa mazuri, sio kama hapo mwanzo. Walifungua duka na kuanza kushirikiana kuuza wakiwa wote, kwani mwanamke alikuwa kiziwi, hivyo mwanaume alikuwa akisikiliza wateja. Na leo tunachukua tena safari ndefu kuja kumwona Fred anaendeleaje. Na bila shaka tulikuja na msaada kwa ajili ya Fredi aliyochangiwa kutoka kwa watu waliojitolea. Tulimletea vitu kama magunia ya mchele, unga, mahindi, sabuni na mafuta ya kupikia pamoja na toilet paper na mengi ambayo yalihitajika kwenye duka lake.
kwani duka lake ndiyo chanzo cha mapato ili kuweza kupata pesa kwa ajili ya chakula na ada kwa ajili ya watoto.
Cyane byose ndashima Imana, ngashima Afrimax TV.
Mwanaume huyu anaanza kwa kuwashukuru Afrimax kwa msaada huo, kwani umeokoa maisha yake. Na kwa sasa anaendelea vizuri na familia yake na bado anatumia dawa. Mara ya mwisho alifanyiwa uchunguzi na kuambiwa alipaswa kufanyiwa upasuaji, lakini upasuaji haukufanyika kwa sababu ya ukosefu wa damu ya kutosha. Kutokana na figo na mapafu yake, madaktari walilazimika kumfanyia upasuaji hadi atakapopata damu ya kutosha. Ndiyo maana anashauriwa kula vizuri. Anasema anaendelea vizuri, lakini hakufanikiwa kulipa ada ya watoto.
Mu by'ukuri mu rugo abana bari aho, abana barimo kwiga, ariko kubona school fees ni ikibazo, barabirukana, ngasaba imbabazi, mfite abana babiri.
Kutokana na kukosa ada, watoto wake wawili wamefukuzwa shuleni na watarudi shule endapo watalipa ada. Anasema anafurahi kuona duka limejaa tena na ana uhakika kwamba katika siku chache zijazo anaweza hata kupanua biashara yake.
Umushinga Giving Life ku by'umwihariko Imana ibongerere, ibongerere, ibakubire karindwi ku bw'inkunga mumpaye n'abanyumva bose.
Mwanaume huyu alifurahi kwa kupata msaada kutoka Afrimax, lakini alikuwa na tatizo moja tu, hana bima ya matibabu. Anatakiwa kufanyiwa upasuaji wa figo miezi ijayo, hivyo anahitaji kuwa na pesa nyingi.
Ndacyasaba inkunga kumbaga, mu by'ukuri ni ibintu bikomeye, ni amafaranga menshi, kandi kumbaga nta mituweli, ni ukwikora.
Alijiuliza atapata wapi pesa hizo. Cha kushukuru Mungu, Giving Life imesikia kilio chake.
Ari biriya twazanye gusa. Fungura igikapu, harimo n'ubundi butumwa bakugeneye.
Ariko Mana we,
Fred alishangaa na kumwita mkewe, kwani hakuweza kuamini alichokiona, na alitokwa na machozi kwa kuona maombi yake yamejibiwa. Kampeni ya kumchangia ilianzishwa miezi michache iliyopita kupitia givinglife.com na watu walimchangia, na ndiyo maana leo tumemletea kile kilichochangwa.
Mana, simfite uko nabashima abantu mwese munyumva n'abatanyumva, abantu bamfashije banteye inkunga.
Fred anasema anashukuru sana, anaamini kuwa atapona na hawezi kulia tena. Pia anashukuru wote waliojitokeza kwa ajili yake, kwani wamechangia maisha yake kubadilika na kuwa bora zaidi ya pale mwanzo. Matibabu yanaendelea, lakini tatizo la mapafu aliambiwa kuwa litatibiwa nje ya nchi. Sisi kama Afrimax tunawashukuru wote waliochangia kwenye Giving Life. Tunashukuru juhudi zako za kuwasaidia wahitaji wanaopitia wakati mgumu maishani. Kuwa na subra na fanya kazi kwa bidii. Mara baada ya kushinda vikwazo, angalia mbele na daima uwe na tabasamu la mwisho la ushindi.
Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, kama wewe ungekuwa ndo huyu mwanamke, je, ungeweza kuvumilia yote aliyokuwa akipitia Fred mpaka kufikia hapa? Usisite kutuwekea komenti yako na tutajadili.
Asante kwa kutizama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe,